Well, wote tunafahamu kwamba hakuna kitu kinauma kama kutukaniwa watoto, unajua yani kwamba ugomvi uko kwetu sisi watu wazima, alafu wewe hasira unazimaliza kwa watoto wangu, au watoto wangu unaona kama ni namna gani vipi hivi kwa wazazi. Hiki kitu huwa ni kigumu sana na kinaumiza. Sasa Zari bana afunguka tu cheche za maana, tu bonge la povu, of course ameandika kwa maumivu makubwa sana mpaka watu wanajiuliza kwamba hivi ukweli atakuwa Zari huu? Ni mwandiko wa Zari huu? Manake Zari hajawahi kuandika Kiswahili kilichonyooka, mara nyingi lazima aingize na kigandaganda, unajua, ama kisausau ama ngeli lazima ingie kati, lakini huu mwandiko umenyooka. Je, atakuwa ni Zari? Lakini anyway, kitu kikubwa ambacho amekiandika kwa maumivu makubwa ni design fulani hivi kwamba yani miaka yote hiyo mnanitukania wanangu na nilikuwa nimekaa kimya. Mimi kama mzazi nimeumizwa. Yani ni kwamba hii imetokana na ile Insta live yake. Unakumbuka kabisa kama ni mfuatiliaji mzuri, na hata story ilidondoshwa hapa na watu wote tukapata kuisikia. Design fulani hivi, Zari alipata muda mzuri sana wa kuongea na mashabiki zake kupitia Insta story, na hii ilikuwa ni kama mara ya kwanza kwake na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu kubwa, kwamba yani vile Zari na yeye azungumze hii issue ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amerudi kwa watoto wake. Zari azungumze basi kitu chochote kwamba naye anatuambiaje. Kwa hiyo Zari akazungumza mengi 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 sana, lakini kilichowauma watizini pale Zari alipo wadisi watoto wa Watanzania ama wa wanawake wa Kitanzania, kwamba akasema samahani, mmezaa vitoto ambavyo havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea. Mwanangu Zari ni genius. Mwanangu Tiffah, kumrazi, mwanangu Tiffah ni genius na vitu vingine kama hivyo, ni ana IQ kubwa, ni mtoto yani hivyo so clever na vitu vingine kama hivyo. Zari ameongea vitu vingi sana, vingi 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 sana kwenye ile Insta story yake, na zaidi ametuprove yani kwamba vile Diamond kipindi kile hajananilia, kipindi kile hatoi matunzo kwa watoto, mlikuwa mnaongea sana. Sasa hivi amejirudi, ametambua makosa yake, amesema nataka ni play part yangu kwa watoto wangu, bado mnazidi kuongea. Hivi kinawauma kitu gani? Kwa mfano ndo hivyo nikarudiana naye, ninyi mnaumizwa na kitu gani? Bana. Lakini kwa habari nyingine aliyozungumza kwa nanilia kwa upande wa mtoto wake sasa ni wale wanaoongelea vile kwamba Tiffah anafundishwa na mama yake ambaye ni Zari maneno ya kuongea. Unajua kabisa kwamba Latifa ni mtoto wa miaka 4 lakini anazungumza sana, anazungumza sana, yani anaongea sana mpaka unajiuliza huyu mtoto mbona kama ni mtu mzima. Watu wengine mpaka wanasema huyu Zari atakuwa anampanga huyu mwanae maneno ya kuongea. Sasa Zari ametuchamba na kutuambia kwamba mtoto wake ana akili, mtoto wake anajua kuongea vizuri, na yote ni kwa sababu amewapeleka watoto katika shule nzuri, shule kubwa, kwamba wanafundishwa vitu vikaeleweka. Hata mtoto akiongea hapo unajua kabisa kweli huyu kweli hii shule inafundisha kwa namna moja ama nyingine. Sasa ngoja nisiongee sana, Zari azidi kufunguka na Zari azidi kuwajibu watu wale ambao wanamdisi kwamba hivi ni kwa nini Zari umetutukania watoto wangu. Na hapa amesema kwamba yani miaka yote hiyo amekaa kimya akitukania watoto wake, leo hii tu kusema kitu kidogo tena katanguliza neno kwamba mtanisamee nyinyi mmezaa vitoto ambavyo hivyo yani, alafu sasa hivi mnamdisi Tiffah wangu kwamba mimi namjaza maneno ya kuongea sijui nini na nini, unajua. Sasa ngoja nikusomee ujumbe ambao umeandika Zari, then ndio utajua ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Kupitia Instagram yake ameandika hivi: Hakuna mtu anataka au anapenda watoto wake watukanwe. Miaka na miaka mnanitukania wanangu na nilikuwa nimekaa kimya. Mimi kama mzazi nimeumizwa sana, na ni sawa na vile vile ninyi mnaumia kuwa nimewatukana watoto wenu. Hakuna mzazi anayependezwa na haya mambo ya kutusi watoto tena wadogo. Kama umeumizwa na Insta live yangu then ndo ujue yeah, I say, kama umeumizwa na Insta live then ndo ujue na mimi huwa naumia kama wewe. Wote tuna roho za kibinadamu, au mnadhani mimi siumii? Acheni kunitukania wanangu, kwani kama shida ni mimi then nichambeni au nitukaneni mimi vyovyote mtakavyotaka, kwani bado sijaona tu sijipya toka mmeanza kunitukana. Mimi sio mwenda wazimu eti nianze tu kusema vitoto vyenu hivi na hivi. Mmenianza tena miaka na miaka, ila nimechoka Mimi ni mzazi pia. Sasa nimewapa jibu moja tu, mnaharisha wiki nzima. Mbona mimi huwaga siharishi hivyo mkinitukania wanangu? Pia sicheki kwa dharau, ila ni vile mnaharisha huko mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungi. I mean kwa binadamu mchungu. Hebu just imagine huu ujumbe wa Zari. Afu ukiangalia tu mwandiko wake kwa herufi kubwa, ina maana amemaanisha kile kitu ambacho anakiandika. Watu sasa wanajiuliza kwamba huu mwandiko au atakuwa Diamond ndo kamwandikia, lakini mbona Zari hawezaki kutiririka na Kiswahili fasaha kiasi hiki na vitu vingine kama hivyo, kwamba yani hili ni vile amechoka kwamba miaka yote hiyo watoto wake wamekuwa wanatukanwa. Kama una bifu na yeye, kwa nini usimchambe yeye? Kwa nini usimchambe yeye au kwa nini usimtukane yeye kwa vyovyote unavyotaka? Kwa nini basi muwatukane watoto wake ama kuwadisi watoto wake? Kitu kama hiko kimemuuma yeye. Unajua ndo hapa alivyosema kwamba hehe, nyinyi kama vile mlivyoumia kwa kuwa nimewatukana watoto wenu, hata vile vile yeye alikuwa anaumia kipindi kile, sema ameamua kukaa kimya. Kwa hiyo hapa alivunga kwa muda mrefu, na of course sidhani kama alitaka kuzungumza hili, ila ni kwa vile tu watu wamepanda juu huku kwamba hii inakuwaje unatutukania watoto wetu, kwamba hawana akili, kwamba ni kwa sababu tumewapeleka katika shule hizi za Santi Kayumba, sio international zetu za huku hazina hadhi, kwamba wewe una uwezo wa kuwapeleka watoto shule nzuri na kupata uelewa mkubwa, kwamba wanaongea wakiwa na akili nzuri, ila sisi huku wanangu ndo watoto wetu ndo wanaona mabofi ya sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Unajua, kwa ni kusema kweli ni kitu ambacho well siwezi kucomment sana, ila kusema kweli maneno ya Zari kwa namna moja ama nyingine yanaumiza kwa kiasi chake kama wazazi. Alafu yeye amezungumza kwa ujumla, yani ni kwamba watoto wa Tanzania uko wa viji wa huko wa huko wa watu weusi, yani unajua black women wa huku kwetu Tanzania, watoto wao wote, yani kwamba watoto wetu wote ambao tumezaa, yani mimi sijazaa, yani vile mmezaa vitoto ambavyo havina akili, havina confidence, haviwezi kuongea na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari ina maana hiki kitu alikuwa anatuhifadhia kwa muda mrefu sana ili siku aje kukibwaga. Sasa huu ndo ameona wakati rasmi, kwa sababu na yeye huku amedisiwa. Of course kitu kilichoongelewa kwenye mitandaoni lazima nacho kiishi humu humu mitandaoni. Kwa hiyo Zari ameona mlinianza nyie wenyewe mkanichokonoa na mimi nikakaa kimya hivyo hivyo. Unajua hapa akasema kwamba sasa nimewapa jibu moja tu, mnaharisha wiki nzima. Mbona mimi huwa siharishi mkinitukania wanangu? Kwamba yani mimi mbona sihangaikagi, nachukulia tu kawaida na wala vile, nijapokuwa naumia lakini nafanya nini? Navunga, unajua. Alafu ninyi ni wengi, mimi ni nini? Ni mmoja. Unajua Watanzania wabongo huko kiama kukuchamba minanilia huko, peji za udaku hizi, peji za nanilia ziko nyingi sana. Unajua akiamua kukuchamba unahisi kama Tanzania nzima ndio imekuchamba wewe, unajua. Na ndio maana yeye akachukulia kwa ujumla na kutuambia Watanzania wote vitoto vyenu havina hivyo, yani unajua sio kwamba amelenga mastaa, ila Watanzania wote. Kwa hiyo hili letu hili jamani, hili letu hili wabongo, Zari ametuachia hili, lakini kikubwa yeye amesema kwamba kipindi chote hiko alikuwa amekaa kimya. Of course hakuna kitu kinauma kama kutukaniwa watoto, inaumiza na inaumizwa sana. Mambo kama haya huwa kusema kweli si mazuri, na hapa inabidi tubadilike kabisa. Hakuna kitu kinaboa kama hiki kwamba yani unamnyambua mtoto watu. Watu wengi walikuwa wanasema oh, mpaka sasa hivi hivi hayo mapengo ya Tiffah hayakui tu. Wengine vinywele walikuwa na vidisi sana jamani, Tiffah mpaka sometimes unakuwa unamuonea huruma, unajua. Lakini sasa hivi amekuwa ni mtoto ambaye hivyo yani ni mtu ambaye brain yake inafanya kazi kisawasawa. Yaani kwamba akiamua hapo kukaa na kuongea na wewe na kukuchamba au kufundisha kitu fulani, unaona kabisa kwamba huyu mtoto mbona ni namna gani vipi? Mbona ni kama mtu mzima? Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anacho. Na kuna siku niliwahi kuzungumzia hapa, yaani kwamba Tiffah ni mtoto ambaye ana uelewa mkubwa sana, yaani ana uelewa mkubwa sana, ana kitu cha ziada. Na Zari mwenyewe ametuambia kwamba nyie huyo huyo mnayemsema baadaye mtakuja kujivunia, kwa sababu Tiffah ni Mtanzania, of course ni Mtanzania, ni mtoto wetu, ni zao la huku yule mtoto wa Diamond. Kwa hiyo tutakuja kujivunia kwa hivyo vitu, kwa sababu anaweza kuwa mtu mkubwa baadaye. Sasa hivi mtakuja kukumbuka kwamba huyu mtu ndo tulimtukana, huyu mtoto ndo tulimtukana na vitu vingine kama hivyo. Unajua inakuwa ni kitu ambacho alafu Tiffah sasa hivi ni mtoto mkubwa yule, unajua kwamba yani hivi vyote hivi anaweza akavikaa hivi na akavielewa vizuri, then baadaye huko akafanya malipizi. So atuombee hivyo. Lakini issue kubwa ndo hivyo bana, Zari amefunguka kwamba kipindi chote hiko Mmenitukania wanangu nimenyamaza, au mnadhani mimi siumia, au mnadhani mimi sina roho kama zenu, kwamba mimi sio binadamu ama ni vipi? Mimi nimewambia hilo jibu moja tu, mnajifanya kuhaha wiki nzima na vitu vingine kama hivyo. Nini mtazamo wako na Zari? Zari, unadhani Zari yuko sahihi kabisa na haya maneno au ameenda wrong? Basi uta drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.